Ni asubuhi ya tarehe 4 Januari 2019. Karibu sana nikujuze magazeti yote ambayo tayari ninayo mezani. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Leo ni asubuhi njema, karibu nikujuze habari za kwenye magazeti ambazo tumeweza kujaliwa kupitia Railisha Online TV. Taarifa kunako gazeti la Mwananchi Tanzania ni unaambia msomi wa PhD ataka kurudi kidato cha 4. Hii ikoje na inawezekanaje? Imeandikwa kunako gazeti la Mwananchi. Lakini habari picha hapa, habari kuu ambayo mvutano mbunge alipo tofautiana na wananchi wake, ukurasa wa 9 ndiko inapopatikana habari hii. Lakini kwamba wapinzani wanaanza muswada wa vyama vya siasa mahakamani, ukurasa wa 4. Lakini unaelezwa kuwa pia vita ya Kagera, Profesa Lule apitishwa kuwa rais wa Uganda. Lakini pia unaambiwa mawaidha ya Ijumaa, uhusiano wa Muislamu na Mola wake. Kunako taarifa nyingine hapo naambiwa wasafiri moshi walala stendi. Hii ni taadha ya usafiri kunako stendi ya moshi pale ambako imeelezwa hivyo kunako ukurasa huu wa mbele kabisa gazeti la Mwananchi. Lakini tazama ukurasa mwingine wa gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele, habari kubwa ni DSI afunguka panya road. Lakini ambapo tukta yasubiri wito kupitisha kikokotoo. Hii ni habari kubwa imeandikwa hivyo. Wakili ang'aka rufaa ya Mbowe, wapinzani wapinga kotini muswada wa vyama vya siasa. Lakini taarifa hii ya DSI imeelezwa kuwa aibua mazito kuhusu chimbuko la kushamiri kwao serikali, wazazi watu pia Zigolema, mkurugenzi wa vijana watoa ya moyoni. Hii habari inaendelea ukurasa wa pili vyema kabisa. Lakini gazeti jingine ni gazeti la Habari Leo, ambako gwiji la habari Tanzania hili namba wastaafu NCCF PFPF pia warudi kwa JPM. Unaambua Jafo acharuka Kilosa akaanga vigogo watano. Lugola marufuku polisi wasio na sare kukamata bodaboda. Hiyo imeandikwa vyema hivyo. Lakini ambao watoto milioni 1 kuanza la kwanza, serikali imesema uandikishaji wa watoto watakaoanza darasa la kwanza mwaka huu utakamilika mwezi Februari, na lengo ni kuandikisha watoto wasiopungua milioni 1. Hiyo imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Sasa tugeukie kunako kurasa za nyuma za magazeti haya tuliokuwa nayo hapa. Lakini kabla tujageukia huko basi tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Daima, ndipo tutaelekea kwenye michezo ambako habari kubwa imeandikwa wapinzani wavutana ama wavuta mahakamani, ambako imeandikwa wafungwa kesi ya hatia dharura kupinga muswada wa vyama vya siasa, lakini CCM ya wabariki yasema ni haki yao kidemokrasia. Gari la mbunge la kamatwa na mbao za magendo. Imeandikwa katika gazeti la Mtanzania kurasa wa mbele, ambako piga fagio la wahandisi Wizara ya Maji laja. Imeandikwa kurasa wa mbele wa Mtanzania. Tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya. Tuanze na gazeti la Mwananchi michezo, Simba ya mchanganya Zahera ubingwa bara, ambako hii imeandikwa bingwa wa ligi kuu bara atapatikana baada ya mechi 38 kwa mizunguko yote. JSC Saoura waichimba Simba, CAF yataja waamuzi. Lakini kunako gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma habari kubwa imeandikwa Simba ya saka dawa Zanzibar, Kakolanya atakiwa Zambia Komoro. Hii ni habari imeandikwa katika ukurasa wa nyuma ambako Liva kumpa mkataba mpya Sturridge. Imeandikwa katika gazeti leo ni baada ya jana Liverpool kuweza kunyooshwa kuchabangwa magoli 2-1. Lakini pia Ausem akili yote CAF akivaa chipukizi kombe la Mapinduzi leo mazoezi yake. Kurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo michezo, ambako habari kubwa ni Simba yafikiria Afrika, lakini kocha Azam FC anena ya moyoni. Kwenye habari picha hapa ikionekana Paul Labile Pogba kunako mchezo dhidi ya Newcastle, picha kubwa kabisa. Lakini kocha wa Ruvu Shooting alia na mabeki wake, ukurasa wa 23 ndiko inakopatikana habari hii, ambako ni habari picha ambako imeandikwa vyema kabisa. Lakini ukurasa wa nyuma Mtanzania, habari za kimichezo, Kiba Diamond walivyotingisha Kenya, masuala ya kiburudani haya ambayo yameandikwa vizuri. Lakini Kanye West watarajia mtoto Mei. Imeandikwa hivyo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania michezo. Ukurasa wa nyuma gazeti ambako ukurasa wake huu wa nyuma ambako taarifa kubwa hasa ambayo imeandikwa ukurasa wake hapa ni kuhusiana na taarifa ya hesabu tupu Ozil kubaki na mshahara wa Arsenal mwanzo mwisho. Lakini pia imeandikwa euro 350 Mesut Ozil anasugua benchi. Hii yote inawezekanaje? Mimi naitwa Kevin Novati, nimekuletea taarifa hizi na uchambuzi wa magazeti Januari 4, 2019. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, takapojaliwa magazeti mengine kesho mapema na asubuhi. Nikwambie endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu kupitia Relisha Online TV, tutakujuza yanayojiri kitaifa na kimataifa. Hii ndio sehemu yako sahihi. Subscribe, hakikisha na washikaji pia wanakuwa ni sehemu yako.